Unajua tena
Ndio, na siku hizi umekuwa adimu kweli.
nimekuwa adimu mishemishe anko.
Nikajua labda umepata tenda kwenye kampeni. Unajua tena vijana sasa hivi.
Tenda itokee wapi? Ila anko, mi bwana nimekuja hapa na matatizo kidogo.
Na wewe hujawahi kuja kwa mema. Hujawahi kuja kwa mema wewe. Ukija hapa una tatizo tu, una misala tu. Na mimi ndo mjomba wako, sema, sema. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Bwana mimi kuna matatizo nimepata kidogo kwenye vishughuli ninavyovifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ikabidi atokee mtu wa kuniwakilisha, na mtu wenyewe inabidi wakasema nimuite bi mkubwa, na kama unavyomjua bi mkubwa tena ndio hivyo hayupo tena duniani. Nikaona ngoja kwanza niende kwa anko, kwa sababu si unajua tena mjomba ni mama. Nikasema ngoja nikamwambia ankoli pale atanisaidia hili swala, kwa sababu mama hayupo, mama tupo naye tena na mjomba ni mama. Kwa
Je, sikiliza. Kuna lugha za kuongea na mkubwa wako. Kuna maneno ya kutamka mbele ya mkubwa wako.
haya
Lugha za mitaani, uhuni sio lugha za kuongea na mimi. Hayo ni ushenzi, huo ushenzi unaoleta wewe, huo upumbavu unaoleta wewe, kwa sababu wewe ulianza vizuri na mimi nilikuelewa uliposema una matatizo kama kijana wangu, nimekana kusikiliza, lakini unaanza kupotoka.
sasa mimi
Unaanza kubadilisha kauli. Kwa hiyo umezunguka ukasema sasa huyu nitampata wapi jinsi ya kumtukana, ukaona mimi unifananishe na mamako, si ndio maana?
sasa mjomba, mimi nilipokosea wapi?
Wewe umekosea, usilete habari zako za kishenzi afu unakaa sura huruma kama mbuzi wa shughuli. Acha mambo ya kijinga bwana, wewe umekosea.
Wewe unahitajika,
Mjomba ni kaka yake mama.
ila mjomba ni mama.
Mjomba ni ndugu wa mama yako. Mimi sio mama yako. Niko upande wa mama yako. Unaleta mambo ya kishenzi hapa, mimi nimekaa kusikiliza muda mrefu na nitakuacha makofi. Sipendi mambo ya kijinga hapa. Wewe umeanza vizuri kabisa, naenda kwa mjomba. Mimi nikakuwakilisha na kweli ningekuwakilisha, lakini unapokuja tena mjomba, unajua mjomba, mimi mama yako, mimi nimeolewa.
Sasa mjomba hapo
Mama yako ameolewa, mimi nimeolewa. Acha mambo yako kishenzi bwana wewe. Wewe mpumbavu. Mimi na tuna tofauti gani mpaka unaita mjomba mama? Mimi na tofauti gani? Mimi na tofauti gani? Mshenzi wewe.
kwani wewe si mjomba?
Acha mambo yako kishenzi bwana wewe.
Wewe si kaka yake mama?
Ndio, mimi nakubali wewe dadangu, ndio.
Ah, wewe ndugu yangu pande upi? Si wa mama?
Ndio, ni mjomba.
Ah, na mama alivyoondoka akaniachia nani? Si wewe unilee?
Mimi mjomba.
Na watu wanasema mjomba ni mama na kule anahitajika.
Hao watu je, nitakupiga makofi. Je, nitakupiga makofi. Hao watu mshenzi nini? Na nyinyi ndo mnaharibu sasa. Mnaonekana mjomba kama sio mtu wa maana. Pumbavu wewe. Unaleta mambo ya kijinga hapa. Mjomba kweli mtu muhimu, mjomba ndugu yake mama yako sawa, lakini sio mjomba mama. Hiyo kauli ya kishenzi na nyinyi ndo mnapotosha watu.